Hapana shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakunga na wauguzi wamekuwa na mchango mkubwa katika mafanikio ya afya nchini Tanzania, japo nafasi zao za kutambulika katika michango yao ya kimaendeleo bado imezungukwa na changamoto nyingi. Hayo yameelezwa leo wakati wa mkutano mkuu wa Baraza la Wauguzi na Wakunga sambamba na maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa rasmi kwa huduma ya ukunga nchini Tanzania, mkutano ambao pia umehudhuriwa na watu wa nchi nyingine barani Afrika.
Mafanikio ya maendeleo ya malengo haya sio ya taaluma ya udaktari peke yake, ni pamoja na huduma hizi ambazo zinatolewa na wauguzi.
Katika kukidhi haja kwamba huduma ziwe bora, ina maana tuongeze idadi ya wanafunzi ambao wanajiunga na hii taaluma, na hiyo imekuwa ni tatizo sana kufuatana na vigezo vya kumenroll mwanafunzi. Tunajua kabisa sisi tunahitaji mwanafunzi ambaye wa kima cha chini ni yule wa cheti.
Tuendako mbele, hata ajira, ukishasema mimi ni muuguzi, utaulizwa leseni, na leseni haipatikani bila kujisajili. Kwa hiyo mimi naomba wajisajili wote, na tutakapofanya ufuatiliaji itatusaidia kubaini wale ambao wanafanya kazi lakini sio wauguzi au sio wakunga kweli.
Tuendelee na Kurasa. Wito umetolewa kwa watu wenye moyo wa kujitolea kwenda kutembelea watoto walio katika vituo vya kulelea watoto waliotolewa kwenye mazingira magumu, kwani kwa kufanya hivyo wataweza kuwapa moyo watoto hao wasijione kuwa wametengwa. Wakisisitiza hilo, wanafunzi wa Katoliki kutoka shule ya sekondari ya Tusihime jijini Dar es Salaam waliofika katika kituo cha kulelea watoto cha Msimbazi Center jijini Dar es Salaam leo wameiomba jamii kujenga tabia ya kutembelea watoto kama hao ili kujifunza mengi kutoka kwa watoto hao.
Sisi kama taasisi ya Tusime kupitia chama cha wanafunzi wa Kikatoliki TYCS tumeguswa, tumetumwa sana tuje kuwaona wadogo zetu hao ambao kwa upande mmoja upande mwingine wameweza kutupwa au wazazi wao hasa wa kike, wanawake wamefariki. Kwa hiyo tumeona kina baba wengi hawezi kukaa na watoto. Kwa hiyo tumeamua kutembelea kituo hiki cha Msimbazi Center hapa kuja kuwaletea vitu vya aina mbalimbali ili na wenyewe wajisikie kwamba kuna ndugu, kuna kaka, kuna dada, kuna baba zao ambao wanaweza kuja kuangalia.
Wazazi na taasisi nyingine ambazo zinaguswa na swala hili la watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu waweze kutoa misaada chochote walichokuwa nacho, kwa sababu tulifika mahali tukaangalia kwamba hawa watoto wanaoishi humu Msimbazi Center ama na vituo vingine vya watoto yatima hawana wazazi, na sisi tuliokuwa na wazazi tuna jukumu la kuwasaidia wenzetu ambao hawana wazazi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanafunzi kutoka kwenye vyuo vikuu vya nchi za Afrika Mashariki wamekutana leo jijini Dar es Salaam ili kujadili changamoto mbalimbali za mtangamano wa Afrika Mashariki na ni namna gani ya kukabiliana nazo. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Nkrumah, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanafunzi hao wamesema kuwa mfumo wa elimu uliotofautiana katika nchi wanachama ni kikwazo kikubwa kwa mtangamano huo.
We as students, we are saying that they should really, really look at the education system. They should really weigh, actually, it's not all about somebody doing a degree course in a certain country for 3 years or for 4 years, and then you go in a particular country and then they're like, really, you cannot get this job. Really, you cannot reach at this level.
Siku ya leo kukua hapa hivi na wanafunzi kutoka vyuo vikuu vya Tanzania na Uganda ni siku ya maana kwetu, manake kama unavyosikia kule ndani wanajadiliana kuhusu masuala muhimu kama masomo katika kila country.
One main issue I think would be common markets and the opening of borders to people and goods, exportation, importation, all that, which will mean that someone from Kenya will be free to come to Tanzania to look for a job and vice versa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema. Kurasa imedhaminiwa na Airtel.